Ndugu zangu wanagoba, tuna mechi nzito Jumapili ijayo. Ndugu zangu wanakulangwa, tuna kazi na shughuli pevu kweli kweli. Kwa mantiki hiyo basi, tumekuja hapa kwenu hii leo kuja kuomba msaada wenu wa kusaidiana na sisi na wanasimba wengine tuweze kuvuka siku ya Jumapili, tupate ushindi na tuchukue alama tatu, tuwe tumeanza vizuri kampeni yetu ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Tumekuja kuomba msaada pekee wa ninyi kuja uwanjani siku ya tarehe 23. Na kwa nini tunawahitaji sana tarehe 23? Kwa sababu sisi Simba na ujanja wetu wote na nguvu zetu zote, lakini mafanikio yetu kiwanjani tunawategemea sana ninyi mashabiki wenu. Na ndio maana hii leo tuko hapa Goba kumwambia kila mwana Simba wa Goba, kila mwana Simba wa tawi hili la Kulangwa na mwana Simba yoyote anayejifahamu ana damu ya Simba ya kwamba tarehe 23 tunamhitaji Benjamin Mkapa. Ewa, hiyo nao ni hoja ya msingi. Ndugu zanguni wanakulangwa, mechi ya Jumapili dhidi ya wapinzani wetu kutoka Angola tusiichukulie poa poa, tusimdharau yule bwana. Pamoja na kwamba tumeshapita viunzi vizito, pamoja na kwamba tumesharuka viunzi vigumu kweli kweli, tumeshacheza na kushinda mechi ngumu kweli kweli, lakini isitupe kiburi cha kupitiliza na kumchukulia poa mpinzani wetu wa Jumapili, na kila mtu akakaa nyumbani kwake amenyoosha miguu akiamini ya kwamba wakina Kapombe wataimaliza ile kazi peke yake. Kama unafikiria hivyo, unafikiria vibaya sana. Ili tufanikiwe kupata ushindi mnono siku ya Jumapili, ni kila mwana Simba siku hiyo aje uwanjani, tushirikiane kwa pamoja kumwangamiza mpinzani wetu.
Wana Simba wote tuungane, atayecheza na Simba. Wana Simba wote tuungane, atayecheza na Simba. Nasema namwambia Jumapili tuwakomeshe jeuri yao, nasema Jumapili tuwakomeshe jeuri. Haya, nasema Jumapili huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu wanakulangwa, tunahitaji kuanza vizuri hatua hii ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini hatuwezi kuanza vizuri kwa maneno matupu. Tutaanza vizuri hatua hii ya makundi kama kila mmoja kwenye eneo lake atatimiza wajibu wake kwa 100%. Hawa viongozi wetu wa wilaya mnaowaona hapa, wakishamaliza shughuli hii ya kuzindua matawi, wanakwenda kwenye shughuli nyingine huko Benjamin Mkapa. Kuanzia hii leo mpaka siku ya Jumapili wanafanya kazi ya kuipambania Simba Sports Club ipate ushindi siku ya Jumapili. Siwezi kuwaambia ni shughuli gani, mtaiona Jumapili. Lakini wanapambana wazee hao na umri wao kwa ajili ya kuipambania Simba Sports Club. Jua lao Benjamin Mkapa, mvua yao Benjamin Mkapa, mbu wao Benjamin Mkapa, kuhakikisha ya kwamba Simba anapata alama tatu siku ya Jumapili. Sasa hawa ndo wanafanya kazi hiyo, na sisi mashabiki wa kawaida, kwa sababu hatuwezi kwenda wote Benjamin Mkapa, sisi mashabiki wa kawaida na sisi tutimize wajibu wetu wa kuipambania Simba kupata alama tatu na kuipambania Simba. Wewe mwanakulangwa, Simba apate alama tatu ni rahisi kweli kweli, ni kwa wewe kununua tiketi yako ya shilingi 5,000 tu na kuja Benjamin Mkapa. Unakuwa umetimiza wajibu wako kwa 100% na mnyama anaondoka na alama tatu, ngoma iyena iyena. Kwa hiyo unapokuja uwanjani sio tu unakuja kufurahia, lakini na wewe unakuja kushiriki kikamilifu kwenye kuisaidia timu yako ipate ushindi. Hatuna mashaka sisi tutashinda tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lakini mkiwepo na ninyi uwanjani mmejaa, tutashinda vizuri zaidi. Usibaki nyumbani siku ya Jumapili. Na unabaki nyumbani unafanya nini? Unabaki nyumbani umekaa na nani? Umebaki nyumbani unafanya shughuli gani? Wanasimba wenzio tuko Benjamin Mkapa, wewe umejifungia hapa Kulangwa, unaangalia kwenye unatuhujumu. Kila mwanasimba siku ya Jumapili, awe mbabu, awe mbaba, awe mama, awe msichana, hata wewe kasichana kadogo kadogo, na wewe njoo Benjamin Mkapa.
Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Haya usione nahangaika, naipenda Simba. Haya usione napambana, jua langu mvua yangu, tangu mtoto nazeka nayo, na iko ndani ya moyo wangu. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kama huna kiingilio, mfate mwenzio. Bana, mimi nataka nikamuone mnyama, sina kiingilio, okoa jahazi. Akupe shilingi 5,000 bila masharti, uje uwanjani. Na wewe mwenye kipato cha kutosha, mfate mwenzio, bwana we, na kulipia tiketi twende uwanjani. Yaani usikubali kuondoka hapa Goba peke yako kama mchawi, njoo na wenzio Benjamin Mkapa, njoo tuifurahie timu yetu, njooni tuisaidie timu yetu ipate matokeo mazuri siku ya Jumapili. Tuna kila sababu ya kutamba, tuna kila sababu ya kuvimba, tuna kila sababu ya kujidai siku ya Jumapili, kwa sababu nchini hapa Dar es Salaam tumebaki peke yetu. Wengine wote wamekwenda mahameni. Dar es Salaam tumebaki peke yetu. Sasa una sita sita nini kwenda uwanjani siku hiyo? Kila mwanagoba Kulangwa tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Lakini njia rahisi ya kufika Benjamin Mkapa ni kuja kwa mtindo wa tawi au kwa utamaduni ama utaratibu wa tawi. Hiyo ndiyo njia rahisi zaidi ya kuja uwanjani, hasa kwa wale ambao wanatoka huku mbali. Mnajikusanya kwa pamoja, mnatoa nauli zenu, mnakuja kwa pamoja Benjamin Mkapa. Katibu, mmeshaanza kukusanya nauli za kwenda uwanjani? Katibu, ushaanza kukusanya nauli za kwenda uwanjani? Ni shilingi ngapi ngapi? 5,000 kwenda na kurudi. Kwa wale watu wote wa Kulangwa wanaotaka kwenda uwanjani siku ya Jumapili, fika hapa ofisini kwetu tawini, nauli ya kwenda na kurudi shilingi 5,000. Tutaondoka kwa pamoja hapa, tutarudi kwa pamoja. Hiyo 5,000 ni nauli tu, kwenda na kurudi, na tiketi yako ni shilingi 5,000. Kama hutaki kukaa mzunguko, shilingi 10,000 VIPC. Kama hautaki, shilingi 20,000 VIPB. Kama hautaki na hapo, shilingi 30,000 VIPA. Toa shilingi 35,000 hapo tawini kwa ajili ya tiketi yako ya VIPA na nauli yako ya kwenda uwanjani. Tunakwenda pamoja, tunarudi pamoja. Na Jumapili hakuna foleni kwa sababu watu wote wamehama mjini hapa.
Hapo hapo
Tumebaki peke yetu. Ndugu zanguni Wanakulangwa, kwa heshima na taadhima, bila kuwa na udhuru wowote, bila kuleta excuse yoyote kwamba da, unajua Goba nako mbali, yani da, Goba mpaka Benjamin Mkapa kipengele, yani da, mimi nitaangalia tu kwenye TV, yani da, kila nikifikiria ile Tazara Ubungo, yani da, nachoka sijui bila kuleta udhuru wa aina yeyote ile. Tarehe 23 wanagoba wote tunawataka Benjamin Mkapa. Hii timu mmeichagua wenyewe, hii timu mmeipenda wenyewe, na hii ndiyo timu yetu sisi Simba Sports. Tuna wajibu wa kuifuata popote pale kwa ajili ya kwenda kuipigania, na tarehe 23 tunakwenda kuipigania, kuipambania Simba yetu. Twende tukamfanye vibaya Petro, tuchukue alama tatu, tuanze kuangalia mambo mengine, tunamalizaje kundi hili. Hakuna mashaka ya aina yeyote ile kwenye kundi hili mnyama anavuka, kwa sababu sisi tumeshavuka kwenye kundi lenye mamba, kwenye kundi lenye chatu. Wakati huo sisi tukiwa wadogo kweli kweli tukavuka. Hivi sasa sisi tumeshakuwa mamba wa Afrika. Kwenye kundi hili tunavuka mapema tu, lakini tunataka tuvuke na ninyi mkiwa mashuhuda Benjamin Mkapa.
Haya, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Oh Tanzania hakuna kama Yo baba Tanzania, yo baba Tanzania hakuna kama Wewe nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Wewe nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, baba Tanzania. Wewe matango matango, mchezo kuvipa vipa ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni waandishi, sitari au niongeze moto kidogo? Napenda Inatosha bana, ngoja tuongee na wale kule.